Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbe hamko mbali kusilimu, eh? Mwalimu atasilimu hapa. Ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii kwanza kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muweza wa kila jambo na ndiye ametuwezesha hata tulipofika hapa tulipofikia. Ndugu zangu, mimi niseme moja, tusio wanyonge katika imani. Maadamu hili limetokea, basi sio mwisho. Ifike mahali mkutano ufanyike mpaka starehe uliopangwa umalizike na watu waondoke kwa amani. Ndugu zangu, mimi katika jioni hii sitakuwa na mambo mengi sana, maana ninadhani nina dakika 25 mkononi. Sasa dakika 25 hizi nilizokuwa nazo mkononi, niliomba nitumie nafasi tufahamiane, kwa maana nadhani bado hatujafahamiana. Yawezekana maona huyu jamaa naye mbona tumuelewelewe huyu naye nani, ametoka wapi? Sasa vizuri, nataka kwanza mnifahamu, hata nikakosa cha kusema muda ukaisha, lakini kufahamiana sio nini, sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Niliomba Mwalimu Ndacha atakapokuja mara nyingine msimkoseshe kumpeleka kule Diani, Ukunda kule kwenye mahoteli makubwa makubwa, manake mimi Mombasa ni mwenyeji, japo Mtanzania lakini mwenyeji huko Diani nimefika, Ukunda hapo Kutononoka, wapi tulikuwa na kina Saidi Nduli miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo si mgeni sana katika mji huu, lakini kwa Mtwapa hapa mgeni. Ndio maana naomba nifanyeje, nijitambulishe. Ndugu zangu, mimi ni Mtanzania, tuko sawa sawa? Ndio naanza safari. Mimi ni nani? Mimi ni Mtanzania. Majina yangu nilikuwa naitwa Yahya Omar Saidi Kibavu. Tuko pamoja? Narudia tena, Yahya sio Yahya. Hayo kuna wengine wameumbwa kazi kuharibu majina ya watu. Kama wajui kutamka unyamaze. Yahya, ukisema Yahya, jina la Kiarabu ambalo kwa urefu wake inaitwa thumma la yamutu fiha wala yahya, yaani watakaoingia peponi watakuwa hai hawafi. Ndiyo maana ya nini Yahya, jina la Kiarabu. Tuko pamoja hapo? Nimezaliwa katika Uislamu. Moja nishuke kidogo hapo ili hawa watu wa video wanipate uzuri, huku naye juu kweli. Nimezaliwa katika Uislamu. Baba yangu mzazi anaitwa Omari Saidi Kibavu Mwinyimgaya. Baba yangu mzazi, mama yangu mzazi anaitwa Ashura Abdala Topa. Kabila ni Mzaramo. Tunaposema Wazaramo hakuna tofauti na Wadigo au Wagiriama. Kama utakuta Mzaramo, Wazaramo ndio ingine la Dar es Salaam, wamekamata mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kama utakuta Mzaramo Mkristo au kama utakuta kuna Mkristo, basi labda huyu alisoma shule za mission au labda aliamua kusoma huko akaamini, lakini asilimia 99 Wakazi wake ni Waislamu, waumini wake. Sasa mimi nimezaliwa huko, nimekulia huko, nimelelewa huko, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu nikabahatika kusoma Uislamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni bahati tukausoma Uislamu. Ndio maana nikasema leo nitatumia kufanyeje, kujitambulisha tu. Siku nyingine ukiwa na maswali utaniuliza. Nimezaliwa katika Uislamu, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimeusoma Uislamu kwa muda wa miaka 7. Tanzania nimeusoma Uislamu miaka 5 na Sudani nikausoma miaka 2. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika Uislamu sio lele mama, ninaujua Uislamu. Na kwa sababu Uislamu ni mpana, nikabahatika. Haya, kuna tangazo, wazee wote wa makanisa tafadhali watoke nje wamfate kiongozi wa ANR kama alivyotangaza. Tafadhali wazee wote wa makanisa tumfate mheshimiwa hapo tafadhali. Sasa katika hilo nimeusoma kwa muda wa miaka 7. Sasa Uislamu kwa sababu ni mpana, nikachukua elimu 5. Elimu 5 ndio nimebahatika kutoka nazo. Elimu ya kwanza ni Qur'ani. Tunaposema Qur'ani sio maneno ya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili yanaitwa tafsiri ya Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Kiarabu ambayo msomaji anayasoma kama ifuatavyo, nisikilize. Unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati yuqinuna ulaika ala rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Allahu akbar. Ti unakwenda kusujudu. Mmenielewa hapo? Najua mmenisikia, mjanielewa. Wangapi wamenielewa? Lakini si mmenisikia. Sasa hii elimu unatakiwa usome miaka 2 kusoma Qur'an. Na kusoma kwenyewe unatakiwa uitoe katika makaratasi na kuhifadhi katika ubongo. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236. Kwa hiyo aya hizi zote usikonde kutoka kwenye karatasi uweze kuzihamisha hapa. Na ndio maana unaona wenzetu Waislamu utakuta sehemu kubwa wamehifadhi, kwa sababu wanaanza akiwa ngali wadogo kabisa. Umri wa huyu, hebu msimamishe kijana, naona umri wa huyu madrasa alif tena kapendeza kweli kweli, barikiwe sana. Sasa huyu usimpeleke madrasa, fungueni madrasa, tutakuja kufundisha. Ukimpeleka madrasa atasilimu huyu. Lakini andaeni walimu, tupo tuwafundishe Kiarabu watoto hawa, wakikua watafanya kazi nzuri, hasa maeneo ya Waislamu. Kwa hiyo hiyo elimu yangu ya kwanza inaitwa Qur'ani, nikabahatika nikafaulu vizuri. Sasa elimu ya pili sasa inaitwa tafsiri ya Qur'ani, yaani kile unachokwenda kukisoma sasa unaanza Elewa tafsiri yake kivipi? Sasa ni afasiri kwa nini yasome yale. Sema dhalika alkitabu la raiba lilmuttaqin. Fasiri yake kile ndiyo kitabu hakina mashaka ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ma huwa alkitabi, je, ni kitabu gani? Kitabu kana unzila min qablu, vitabu vilivyoteremka kabla ya Qur'ani. Mani huwa, ni vipi? Taurati ila Musa, Taurati kwa Nabii Musa, Zaburi ila Daudi. Sasa unakwenda neno kwa neno. Hii ilikuwa elimu yangu ya pili. Elimu yangu ya tatu, ndugu zangu, ilikuwa ni elimu ya fiqh. Fiqh ya mwezi mkaelewa, lakini kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni elimu ya kitheolojia katika Uislamu. Sasa ndio unajifunza, ukitoka hapo unakuwa shehe, unakabidhiwa mtaa, unakabidhiwa msikiti, lazima na elimu ya nini? Ya fiqh. Maana yake fiqh inakusudia kuwa sheria. Ndani ya Qur'ani kuna amri, kuna sheria, kuna hukumu. Sheria na hukumu. Mwizi akiiba, tukikamata mwizi hatupeleki mahakamani. Qur'ani inasema mkateni mikono yake. Kwa hiyo tutamlaza, tutakata kiganja cha mkono. Akirudia tunamlaza kichalichali, tunapasua mguu wake. Amekamatwa mzinifu, kijana ameoa, kakutwa na binti hajaolewa. Kijana ambaye ameoa akaacha mke amezini, tutamtwanga mawe mpaka afe, na binti ambaye hajaolewa tutampiga bakora 100. Hii sasa inaitwa elimu ya nini? Ya fiqh. Na ikiwa ni kijana hajaoa, binti hajaolewa, tukiwakamata bakora 100 washike adabu yao. Sasa inaitwa nini? Elimu ya fiqh. Unafundishwa sheria ambazo utakwenda kufundisha au kutawala, kuongoza katika ulimwengu wa Kiislamu. Hii ilikuwa elimu yangu ya tatu. Fiqh ni pana, unazungumza habari ya mazishi, unazungumza habari ya ndoa, unazungumza mambo mengi sana. Kwa sababu muda hautoshi, nagusagusa tu. Elimu ya nne ilikuwa ni elimu ya lugha ya Kiarabu, yaani kufundisha, kuongea na kuzungumza. Hii ilikuwa elimu yangu ya nne, na hili naomba niliseme kwa mifano, kwa sababu ukiongea bila mfano unaweza usieleweke. Wakati fulani hata Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano. Naomba mwinjilisti yoyote wa kanisa hili asimame aje hapa. Wewe ukijikuta mwinjilisti, uwe ni kaka, uwe ni dada, wewe njoo tu hapa. Ehe. Haya, naomba mpeni kipaza sauti. Mafundi mitambo, tafadhali mpe kipaza sauti. Hii elimu yangu ya nne, lugha ya Kiarabu. Na mpate kipaza sauti tuongee kwa mifano. Sasa huyu ni mhubiri, amekuja hapa kuhubiri, lakini mhubiri huyu anajua Kiswahili. Nyinyi ambaye mnakuja kuwahubiria Kiswahili hamjui. Tuko pamoja hapo? Nyinyi mnajua tu Kiarabu peke yake. Sasa huyu akihubiri Kiswahili na nyinyi Kiswahili hamjui, akiondoka hamtapata faida ya mahubiri yake. Kweli si kweli? Ili mpate faida lazima awepo nani? Mfasiri. Sasa mimi nitakuwa mfasiri wake. Sasa anahubiri Kiswahili na mimi nawafasiria nani? Waarabu wenzangu hawa hapa. Sasa ukumbi ni wako. Dakika ngapi? Tatu, zimezidi sana tano. Neno kwa neno, aya kwa aya. Ukimaliza kama unamaliza na ombi na nini, ili mahubiri yako hawa wapate faida. Umenielewa mwalimu? Anza. Mimi nitawafasiria Waarabu wenzangu hapa. Neno lolote, aya yoyote, kichwa cha somo chochote, anza.
Bwana asifiwe.
Sabahan almasihi.
Jioni ya leo Nawakaribisha kwa mkutano huu.
Hadha masaan. Aqrabukum ila jamiati.
Mada ya leo,
Hadha limadha lyaumi.
Chanzo cha dhambi.
Falimadha dhunubi.
Msomaji,
Mansur,
utanisomea kitabu cha Mwanzo sura ya 3
Qara'at alkitab alawwal surati 3
aya ya kwanza hadi ya 3.
Wa ayati alwahida ila 3.
Nataka kuzungumza habari ya chanzo cha dhambi.
Uridu atakalam asbab adh-dhunubi.
Msomaji ukipata nijulishe.
Qara'atu iqra.
Yupo?
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Biblia inasema
Yatakalam kitab al-Qudus.
basi nyoka alikuwa mwerevu
Wa qala al-haqiqati afham
kuliko wanyama wote
kuliko wanyama wote.
Min kulli hayawatun.
Endelea msomaji.
Wa mwitu
Wa mwitu
Ila albariyati
aliowafanya Bwana Mungu.
Aliwafanya Bwana Mungu.
Wa yaf'alu rabbi lillahi.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
Wa qala liamraati,
eti
eti
lihadha,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hal yatakallamu Allah
msile matunda ya mti, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Msile matunda ya miti yote ya bustani.
La takulu thamarati ljannati.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
Liamraati qala ila alhadiqati,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
alashjarati ila aljannati urida kullana,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema,
lakini mti au matunda ya mti ulio katikati ya bustani Bwana amesema keti chini.
Walakin thamarati ila alwasati qala rabbi lihadha.
Wasikilizaji, nataka sasa tuanze
Hadha yasma'u. Uridu alana alawal.
Tumwangalie nyoka huyu
Unzuruna alhadiqati
ya kwamba hana habari ya kwamba Mungu aliyeumba
la yukhabaru anna lillahi khalaqa
akamwagiza mtu huyu Adamu
wa qala linsani ila al-adam qailan
akimwambia ya kwamba miti yote maweza kula,
kullu shajara qad akulukum, walakin hadha shajara, walakin hadha shajara
lakini mti huu ulio katikati ya bustani si wapi ruhusa ya kuutumia.
La taqulu sha'aqluhu.
Angalia muovu huyu
Unzuru hadha shajara
anateka mawazo ya mama
wa kana yafhamu liamraati
kumwonyesha ya kwamba
annahu hadha lillahi
huyu Mungu awe na shaka naye
wa kana shaqa bainahum
ya kwamba hakumkusudia mwanadamu
lianna la takun ila al-insan
kumpatia yaliyo mema,
ataitahu jamil lianna
bali alimwazia mabaya.
wa kana khabiyata hadha alqalila wa kana yawm alghadi.
Hayo machache tutaendelea kesho jioni. Mbarikiwe sana.
Barakallahu lakum. Piga dua, soma bila dua.
Asante. Samahani, nimerekebishwa, nahitaji sala.
Uridu anna
Sasa tunapofunga mkutano huu
hadha tammat aljamiati
ili kesho tuweze kufika majaliwa,
ana kharija hadha almakan
kwa sababu ya muda
asbabu ila alwaqti wa kana qad ghala.
ambao umeenda sana, Tunahitaji sala.
Uridu anna
Tuamini na kuomba.
sa'alana.
Baba, katika jina la Yesu,
Aba ism Yesu
utawalaye mbinguni na duniani,
wa kana limulku samai wal ardi
uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako,
wa khalaqa al-insana bimithlika
baada ya kuzama dhambini
baada ila al-ghali fi marad
ukamtafuta tena,
wa tabtaghihum
hatimaye Kristo akafa msalabani
wa anna al-masih mata ila salabiyya likulli
ili mwanadamu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ndio maana nikasema leo tutafahamiana tu, mengine atafuata siku nyingine. Hii ilikuwa elimu yangu ya nne. Elimu yangu ya tano ilikuwa ni elimu mbaya kidogo, elimu ya majini, kwa sababu huwezi ukafika level fulani alafu usifundishwe elimu ya majini. Kipindi hicho nilikuwa ni mtaalamu wa majini. Habari za majini mimi nimecheza nayo sana hayo, sana kabisa, habari ya majini. Sasa elimu yangu ya tano ilikuwa ni kufahamu ulimwengu wa majini, kwa sababu Qur'ani inasema Muhammad anaambiwa qul uhiya ilayya afratu minal jinni, sema hakika kundi moja la majini lilisikia Qur'ani. Qalu, majini akasema inna sami'na Qur'ani ajaba, hakika sisi majini tumesikia Qur'ani ya ajabu, ya hadi ya rushdun, inaongoza katika uongofu. Faamana bihi, kwa hivyo sisi majini tumeiamini Qur'ani. Na kama miamini, alafu inasema wakana minal muslimina wa minal qasitina, na wako miongoni mwetu waliosilimu na waliokengeuka. Sasa majini ni sehemu ya waumini. Sasa uwezo ukafikia ngazi ya ushehe bila ya kujua elimu ya majini, kwa sababu ni waumini wenzio watakuja msikitini, lazima wewe imamu waswalishe. Sasa huwezi kuswalisha viumbe ambavyo huvijui elimu yake. Sasa ilikuwa ni elimu yangu ya tano. Basi nikafaulu kujua habari za majini, saa ngapi anatawala nani, saa ngapi anatawala nani, ndipo nikakabidhiwa mtaa. Mimi nilikuwa shehe bwana na nilikuwa mnene, basi tu kwa sababu mnanidharau sana, lakini Mungu anawaona kabisa. Nitakuja kueleza kwa nini Mungu anawaona. Hamjali watumishi, hamjali hata kidogo. Na ukisikia kutoka katika Uislamu basi anaonekana kama kichefuchefu, yani yupo kama hayupo. Lakini wenzetu Waislamu wanapoona mtu ametoka katika Ukristo akasilimishwa akawa Muislamu, wenzetu wanajua kulea. Kijana tu hapa asilimu sasa hivi aongoze shahada, jina lako la zamani nani? Christopher. La Uislamu nani? Nataka niitwe Salum. Anaulizwa sasa, kijana ushaoa? Anasema sijaoa. Sheikh anapiga debe, Waislamu takbir, Waislamu takbir. Kijana hajaoa. Sasa kama kijana hajaoa, tumtulize nafsi, kwa sababu Qur'ani inasema wal amraati kana salami fi azwajatihim, yani mwanamme apate salama na amani katika nafsi ya mkewe. Anasema thumma khalakina, tumekuumbeni wawili. Sasa kijana hajaoa, tunamsilimisha, ataishije? Niulize, je, kuna mzee yote kwake kuna binti? Anasema wallahi niko tayari kumtoa binti yangu kwa ajili ya kunusuru kijana adumu katika Uislamu. Wazee wanapanga foleni, kila mmoja anasema au aje kuchukua kwangu, aje kuchukua kwangu. Wasabato mnaweza? Hamwezi, wala mpango wa kuweza kwenu haupo. Lakini shekhe anatoa binti yake anaozesha bure kwa kijana ambaye alikuwa Mkristo, sasa amesilimu, apate utulivu katika maisha ya ndoa. Wenzetu wanaweza. Sasa nyinyi maskini ya Mungu hamjali watumishi. Haya, twendeni hivyo hivyo. Sasa katika hilo nikapewa mtaa ambao nimepewa kwa sababu rafiki yangu hapa anachukua, na hii najua itakuwa live, taenda sehemu mbalimbali, najua Dar es Salaam itafika hiyo. Nimepewa mtaa unaitwa Keko Magurumbasi, Dar es Salaam, ambapo mipaka yangu ya kazi ilianza hapo Keko Magurumbasi, navuka na kwenda Keko Magereza, Keko Akida, Keko Matangini, Keko Molemo, Keko Mwanga. Kama vile unaona mchungaji wa mtaa na makanisa yake na makundi yake, nami vivyo hivyo. Nilikuwa na nafasi yangu nzuri, Waislamu walinipenda nami niliwapenda.
Na nilijua hakuna imani ambayo inaweza kumfikisha mtu kurithi uzima wa milele isipokuwa ni Uislamu. Hakuna kitabu cha Mungu isipokuwa ni Qur'an. Ndio hilo niliamini na niliwaaminisha wenzangu hivyo. Nikatoa kazi zangu hapo nikifanya, na siku za Ijumaa, siku za katikati na siku za Ijumaa nawaswalisha watu. Na siku ya Ijumaa kabla sijapanda katika membari, zikaribia utanipa taarifa. Kabla sijapanda katika membari, kuna mtu ananitangulia, anatoa tangazo kama hivi, anasema idha asgharu al-khatibu ala membari, zama atakapopanda khatibu juu ya membari, thumma khataba, kisha akaanza kuhutubia, fala tahdatha ahadu minkum, asitokee mtu kuzungumza miongoni mwenu. Waman tahadatha, atakayezungumza, faqad lagha, amefanya mchezo katika ibada. Waman lagha, atakayefanya mchezo katika ibada, fala jumaati lahu, hatapata kabisa thawabu za Ijumaa mtu huyo. Wa ansitu, nyamazeni, wastami'u, na msikilize, ya ibadillahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, huenda mkapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unakuta wenzetu wanapofika katika eneo la ibada kimya, kwa sababu anajua nikiongea tu, sio kuongea, hata ukakosha vidole tu ka ka, unatoka ka, hutoki upate thawabu. Kimya. Na wageni wale wameandikiwa tangazo kule nje, ukiingia ndani simu ikaita, faini shilingi 5,000. Aidha itakaa kwa imamu miezi miwili, alafu takuja kuchukua simu yako. Yaani wanawashikisha adabu waumini wao wawe na nidhamu katika nyumba ya Mungu. Lakini kwetu sisi utakuta ni mauzauza matupu, iwe ni mikutano ya effort za kawaida, iwe ni kanisani, yaani ni kizaazaa. Lakini wenzetu hapo nidhamu wanayo. Ndipo ambapo sasa hapo atakaa, na hapo ndipo nitakapochukua nafasi yangu na kuanza kuwaswalisha. Kabla sijawaswalisha, naanza hutuba, nasema sasa msikiti kimya kabisa, kama kelele ni ceiling fan zikiwa nyingi zinatoa sauti, au kama kelele ni wale ndege waliojenga eneo la utulivu, nasikia chui chui chui, lakini ukipita nje kama ndani hamna watu, lakini kuna watu zaidi ya 500. Yaani hata kelele ya sindano ukiangusha kufika chini utaisikia mlio wake, ndani ya watu 500, kimya kabisa. Ndipo napochukua nafasi naanza kusema Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad imamil haramain wa sahibu dirati ala ali Muhammad faya ayuha mustaquna ru'ya jamali salli alaihi wa sallimu taslima. Wanaitikia wanasema kama unasikia siku ya Ijumaa ndio inaisoma. Alafu anasema Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi ummati adada ma abat bi'ilmika wa ahsaw kitabuka wa dhamma wa ala man nasalu fi kulli muhimmat khususan aliqi khalifati rasulillahi as-sadiq wa tahqiqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Sadiq. Wanaitikia wanasema amin. Nikimaliza sasa hapo inafuata dua, sema Allahumma ala tahta shajara ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yaumiddin. Baada hapo sasa dua. Sasa nikisema dua, wewe mwenye kipaji nyinyi mara mtaitikia na wengine mtafuata. Baada hapo dua, Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mbona niko peke yangu? Tuko pamoja nyinyi. Wote tuko pamoja. Haya, narudia tena. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Atub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma mimma nuridu Wanajina mimma nakhafu ya fadhili ya latifu. Allahumma taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salam alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hapo hotuba imekwisha, ndipo sasa ninapokwenda kuwaswalisha. Na waswalisha, sema kwanza unatia nia. Mimi nanuia kama imam, nasema uswali faradhi salati al-ijma thalatha rakaat lillahi ta'ala, Allahu akbar. Maana yake nasema ninanuia kuswali swala ya Ijumaa ya raka mbili, mimi kiongozi naiongoza, Allahu akbar. Na hawa nyuma ambao pia wanafata, wao pia wanatakiwa watie nia, waseme nawaitu uswali faradhi salati jamaa thalatha, anasema rak'atain maamuma lillahi ta'ala, Allahu akbar. Maana yake anasema nanuia kuswali swala ya Ijumaa yenye raka mbili, mimi mbumbumbu msiyejua kitu, Allahu akbar. Anafunga. Unajua Uislamu una matatizo yake. Yule kiongozi anasema imam, maana yake kiongozi naongoza. Huyu ambao unamswalisha lazima naye akiri kuwa maamuma, yani mbumbumbu msiyejua kitu. Sasa haijalishi cheo chake, kama ni mbunge, kama ni waziri, sijui ni profesa, sijui ni dokta, lakini maadamu yuko nyuma yangu lazima atasema mbumbumbu msiyejua kitu, Allahu Akbar, atafunga sasa. Baada hapo msafara unaanza, nasema Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wakati wanasema Allahu Akbar. Nikiinama lazima na wao wainame. Nikitoka hapa nasema Sami Allahu liman hamida, nikiinuka na wao wanafanyaje? Wanainuka. Mimi nawaswalisha. Nikitoka hapo nasema Allahu Akbar, unakwenda chini hivi, na wanaenda hivi hivi, alafu Allahu Akbar unakalia visigino, alafu Allahu Akbar unasujudu. Baada hapo unasema Allahu Akbar, unaanza sura nyingine sasa. Unaweza ukasema am yatasaalun ani naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'al arda mihada wal jibala autadan. Baada hapo unasema Allahu Akbar, unainama. Sami Allahu liman hamida, unainuka. Allahu Akbar, ti. Allahu Akbar, unakalia visigino. Allahu Akbar, ti, unasujudu. Baada hapo unasema Allahu Akbar, unakaa hivi sasa. Sasa hapa ndio tunajua Muislamu wa kuzaliwa nani, Muislamu wa kusilimu nani. Hapa hapo unatakiwa ukalie tako moja la kushoto hapo. Hiyo ndio balaa lake sasa. Rafiki yangu nikimpiga picha nikasema, nikimwambia utaweza hii shughuli, mkao huu utauweza? Sasa utakaa hivi, baada hapo utamfukuza shetani kutumia kidole chako hivyo na kidole cha shahada. Mkono utaweka juu ya goti hapa, alafu utatoa shahada, alafu utatikisa mara tatu. Utasema nyie huku sisi tunakemea kwa jina la Yesu. Huko anasema wewe shetani wewe toka, wewe shetani wewe toka, wewe shetani wewe toka, mara tatu hapo. Akimaliza hapo sasa anasalimia kulia na kushoto, anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu Alaikum wa rahmatullahi. Yani anasalimia majini aliyoswali nayo upande wa kulia na upande wa kushoto. Yani sawa sawa, anasema, ana tafsiri yake sasa, anasema mapepo amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, mapepo amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Hapo sasa baada ya kwisha anafanyaje? Dua. Baada ya dua anafanyaje? Anaondoka. Baadaye tena. Hizo ndio zilikuwa shughuli zangu ndugu zangu wa Kristo, na nimetumika kwa muda wa miaka 6. Nimeusoma miaka 7, nikatumika miaka 6. Kwa hiyo miaka 11 mimi, miaka karibu 12 mimi nacheza na nini? Na Uislamu. Ndio maana nikasema kanisa hili lina bahati, kanisa lina hazina. Bahati mbaya limepigwa upofu, linashindwa kufanyaje? Kutumia hazina ambayo Mungu ameleta ndani ya kanisa. Si mimi, wako wengi. Tanzania tunafanya kazi kule Mtwara, tunapakana na Msumbiji, sehemu kubwa ni Waislamu alafu ni wasomi, lakini wanakuja malezi yanakuwa ni mabovu. Siku mbili tatu mtu anarudi katika Uislamu, tunasema vipi amerudi? Kumbe tumefanyaje? Tumeshindwa kulea. Tatizo kabisa ni malezi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Sasa swali linakuja kwenu, nami silijibu hili swali, dangu imeisha. Si ni kweli? Dangu imeisha. Hili swali silijibu. Swali linabakia kwenu. Huyu bwana kama kasoma Uislamu kiasi hiki, katumika kwa kiasi hiki, imekuwa kwaje akaamua kuuacha? Imam, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hija kwenda Maka kuhiji nimekwenda mara moja, na wala sikuwa na fedha za kwenda kuhiji Maka, kwa sababu kipindi ambacho nilichokwenda kwenda na kurudi ilikuwa ni dola shilingi 4,500 pesa ya Kimarekani, pesa nyingi sana kwenda na kurudi. Hata naweza kuuliza sasa bwana imam pale kapataje hizi pesa? Kuna makampuni moja yenyewe ni ya Waislamu Mashia, wanafanya shughuli zao kutumia majini. Sasa kila Ijumaa tulikuwa tukiwachinjia wale mbuzi, wafanyakazi wanapewa nyama, majini yanakunywa damu, kampuni inasonga mbele, kampuni inasonga mbele. Ndipo siku moja wakaona kijana wetu huyu, hebu tumpeleke kidogo, akatabaruku, akanikatia tiketi ya ndege, nikaenda kuhiji, na hilo jiwe jeusi ambalo nyewe mnaliona kwenye mtandao, mimi nimelishika kwa mikono yangu. Lakini sasa cha ajabu nilipotoka kule, yani bora, yani nisingeenda kuhiji, huenda mpaka leo ningekuwa katika Uislamu, ingewezekana. Lakini nimefika pale jiwe, Mtume Muhammad anasema ghash al-asadi kana mataraka, linyenyekee jiwe jeusi kana kwamba unaliona. Fa innaka la yarahu, ijapokuwa wewe haulioni, wa innahu yaraka, lenyewe linakuona. Ndio utakuta misikiti yote dunia nzima imejengwa, mbele kuna kitumbo kama kitovu kimejitokeza. Kitovu kile kinalenga nini? Kinalenga jiwe jeusi Maka. Sasa ukifika pale unatakiwa uliguse. Wanasema ukiligusa umesamehewa dhambi. Umeshindwa kuligusa watu wengi, lipungie kwa mkono, alafu busu mkono wako, fanya halo jiwe jeusi, halo jiwe jeusi, si uwe na wazimu. Ndugu zangu, muda umekwisha. Ukishaona pasta anapeleka pale mizigo, unajua ndio tayari. Sasa mimi niwaachie zawadi moja tu, nimekuja na DVD. DVD kama 20 hivi za ushuhuda wangu binafsi, kwa nini nimeuacha Uislamu. Ziko 20 tu. Tukifunga Sabato, kijana huyu, kijana simama, wewe piga picha, huyu kijana atakuwa nazo hapo mlangoni, basi mwenye kuhitaji atajipatia mwendelezo hapa nilipoishia. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe. Karibu sana Tanzania. Nipeleke nini?